Mpendwa wa Come Tv Tanzania, leo ni siku nyingine ambayo Mungu amekupa kibali na neema ya kuiona tarehe 3 ya mwezi wa 11 ambayo ilikuwa ni jana, hatimaye imekuwa ni leo. Hivyo bado uko nami Hezron Cresent katika chaneli yako pendwa ya Come Tv Tanzania, akiendelea kukupatia elimu ya kijana na maisha. Elimu ya kijana na maisha. Hivyo usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kushare na kulikes ili kusudi elimu hii iweze kuwafikia vijana na wengineo ambao wanatamani kujua ukweli kuhusiana na maisha. Hivi unafikiri ni kwa namna gani ambavyo kijana anaweza akafanya maamuzi magumu ili kusudi afikie maendeleo na maisha fulani anayoyatamani kuyafikia katika huu ulimwengu? Hivi maamuzi magumu ni maamuzi ya namna gani? Na kuna aina mbili ya maamuzi. Kuna maamuzi yenye faida na kuna maamuzi yenye hasara. Mfano wa maamuzi ya hasara ni maamuzi ambayo unakuta mtu anafanya vitu fulani viovu ambavyo yeye hakutegemea kuvifanya katika maisha yake. Unaweza ukakuta ya kwamba mtu anajinyonga. Haya ni maamuzi yenye hasara kwa sababu hakutimiza ndoto alizonazo katika maisha yake. Unaweza ukakuta mtu kwa sababu ya kutamani maisha fulani mazuri akachukua maamuzi ya kwenda kwa mganga. Haya niseme ya kwamba ni maamuzi magumu yenye hasara. Unaweza ukakuta kwamba mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji akapewa masharti ya kwenda kuzini na mifupa kaburini, ya kwenda kumlawiti mtoto mdogo wa miaka 3. Haya ni maamuzi magumu ambayo mtu hajawahi kuyachukulia katika maisha yake, ama anaweza kufanya jambo ambalo halikuwahi kutokea katika maisha yake. Lakini kumbe kuna maamuzi tu mazuri ambayo mtu anaweza akayafanya akayafikia maisha mazuri. Unaweza ukawa na marafiki wabaya, lakini hawa marafiki kila wakati unatamani kufanya maamuzi ya kuachana nao ili kusudi wewe kuepuka yale mabaya, lakini unakuta unashindwa kufikia yale maamuzi. Ni kwa nini? Kwa sababu haujawahi kukaa chini ukafikiria ya kwamba hawa marafiki walishawahi kunipa faida gani? Hawa marafiki wamekuwa ni watu wa kunitia hasara. Haujawahi kuchukua maamuzi magumu, kwa sababu mtu yeyote yule ambaye anataka kufanya mambo ya maendeleo lazima atakaa chini na kufikiria yale yote ya nyuma aliyoyafanya, kisha aiangalie jana yake kama somo na kesho kuwa ya mafanikio. Huyu ni mtu ambaye tunaweza tukasema kwamba amefanya maamuzi yaliyo magumu na mazuri sana, ambaye atakaa chini na kufikiria yale ya msingi na kuyaacha yale ya upuuzi ili kusudi afanye vitu fulani vitakavyoleta mantiki katika maisha yake. Unaweza ukakuta mwanamke ana mahusiano ya kimapenzi na mwanaume, lakini anaona kabisa huyu mwanaume hatonioa, lakini anashindwa kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwa kulingana na udanganyifu ambao anaendelea kudanganywa kila siku. Haya mimi ninayaita ni maamuzi yaliyofungwa. Kuna maamuzi ya watu wengine yamefungwa katika nyakati fulani fulani, naye hajielewi ya kwamba maamuzi yake yamefungwa ama yametekwa. Tutaona baadaye hapo hivyo katika kitabu cha Rumi tutamsikia Paulo anatuambia jambo gani. Lakini ujue kwamba kila jambo na wakati wake chini ya mbingu. Kuna wakati wa kucheka na wakati wa kulia, kuna wakati wa kufurahi na wakati wa kuhuzunika. Hivyo wewe kijana, kwa muda kama huu hapa umepewa wakati mzuri sana wa kufanya maamuzi yaliyo sahihi ili kusudi kuyaandaa maisha yako ya baadaye. Japokuwa wengi vijana wa leo wanafanya maamuzi pindi unakuta ya kwamba ameoa, pindi unakuta ya kwamba maisha fulani yamekuwa magumu, ndio mtu anaanza kukaa chini na kutafakari. Hivyo hautaweza kufanikiwa. Hebu anza leo hii wakati huu ambapo una nguvu ya ujana. Japokuwa wengi wamekuja kubarikiwa wakati wakiwa wameoa, unakuta mtu ndo anaanza kufunguka akili, okay, kumbe kuna hela za matumizi, kumbe ninatakiwa kutafuta kazi ili kusudi niwe na maisha mazuri. Hivyo utakuwa umechelewa sana, rafiki yangu mpendwa, kijana mwenzangu. Hebu waza leo kufanya vitu fulani vya kimaendeleo. Waza leo kufanya vitu fulani vya tofauti katika maisha yako kabla hazijaja miaka ambayo utakuwa ukiwa unalaumu ovyo. Lakini pia vijana wengi leo hii wamerushiwa roho ya ukahaba, roho ya uzinzi, roho ya ulevi, roho ya ujambazi, roho ya ubakaji. Hayo yote ni shetani amefunga maamuzi yaliyo sahihi ndani ya vijana, kwa sababu Biblia inazungumza kwamba fahari ya kijana ni nguvu zake. Unajua wakati huu ambapo wewe unaitwa kijana, unao uwezo wa kufanya chochote kile. Una uwezo wa kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, una uwezo wa kutoka hapa kwenda Morogoro, una uwezo wa kutoka hapa kwenda nchi za nje, kwa sababu tu wewe ni kijana na una maamuzi ya kufanya chochote kile katika maisha yako. Ngoja leo nikwambie jambo moja. Umaskini na utajiri uko katika uwezo wa mtu mwenyewe. Na nini kinachobeba maamuzi ndani ya mtu ni nafsi. Alinifurahisha sana mpendwa mmoja katika Biblia anaitwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu alienda kwa baba yake akachukua sehemu ya mali yake, ama alienda akachukua urithi. Huyu mwana mpotevu nafikiri alikuwa ni kijana kama wewe, alikuwa ni kijana kama mimi. Huyu mwana mpotevu baada ya kupewa sehemu ya urithi na baba yake, akaenda akatumia pesa kwa anasa, ama akatumia zile mali kwa anasa. Biblia inaniambia alipoishiwa zile pesa akawa mtumwa, maisha yake yakawa magumu sana, naye akatafuta kazi, na kazi yenyewe aliyopatiwa ilikuwa ni ya kulisha nguruwe. Ogopa sasa, tajiri aliyempatia ile kazi alikuwa hampi mshahara wala hampatii chakula, kitendo kilichompelekea mwana mpotevu kuziriki kula makombo ya nguruwe. Sikiliza nikwambie, mwana mpotevu siku moja akakaa. Sema akakaa, yani alipokaa huyu mwana mpotevu, sikiliza nikwambie jambo moja. Mwana mpotevu akakaa akawaza. Cha kwanza Biblia inaniambia akawaza ndani ya moyo wake. Kumbe mawazo yako ndani ya moyo. Alipowaza ndani ya moyo mwana mpotevu akajiuliza, hivi ni kwa nini nipate shida? Nini kilinipeleka mbali na baba yangu? Nini kilinifanya mimi nikakosea? Kumbe ni kwa sababu nilitumia zile mali ama urithi kwa anasa. Hivi je, ni nini kitakachonirudisha tena mimi kwa baba yangu ili kusudi nikae nyumbani kwa baba yangu? Akaamua arudi kwa baba yake. Jambo la kwanza, kumbuka aliwaza. Jambo la pili, akaamua arudi kwa baba yake kwenda kuomba msamaha. Na hivyo aliporudi kwa baba yake kwenda kuomba msamaha, alipata kitu kinaitwa msamaha. Kumbe tunatakiwa kuwaza kisha tuamue maamuzi yaliyo sahihi. Tafuta watu walio sahihi, tafuta marafiki walio sahihi katika maisha yako watakaoweza kukusaidia kufikia maono yako. Kuna vitu ama kuna baraka zimefungwa kwa watu. Yaani yuko mtu ambaye unaweza kukutana naye akawa ni baraka zako, lakini pia yuko mtu ambaye unaweza kukutana naye akawa ni laana katika maisha yako. Hivyo epuka marafiki ambao wao ni wa kukulaani katika maisha yako na wewe kushindwa kufikia maamuzi yako. Ukienda ukasoma kitabu cha Zaburi sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba heri mtu asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala miguu yake haikusimama barazani pa wasio wakosaji. Yaani wewe miguu yako haikusimama barazani pa wenye wakosaji, wala miguu yako haikwenda kwa watu wenye mizaha. Hebu amua vema leo katika maisha yako ili kusudi uweze kufikia maamuzi yaliyo sahihi. Nafsi yako imebeba baraka zako, na nafsi yako imebeba mafanikio yako, na nafsi yako imebeba maamuzi yaliyo sahihi na mabaya. Hivyo nini kitakachokusaidia ili kusudi uamue vema? Hebu mgeukie Mungu wako hivi leo ili kusudi akufundishe yale ya kupasayo wewe kuyaendea. Usiache kuendelea kutufuatilia Come TV Tanzania, tuko na wewe daima tukiendelea kukupatia elimu ya kijana na maisha. Barikiwe sana.